Waheshimiwa mababa askofu wetu, mapadri wenzangu, watawa wa kiume na kike, mafrateri wote wa Mtoto Yesu na waumini wote mlioko hapa, tumsifu Yesu Kristo. Kwa kweli mimi nashindwa hata cha kuzungumza, nikiangalia mambo ambayo Mungu amenitendea tangu nilipozaliwa mpaka aliponipa upadri na bado niweka mpaka mwaka huu wa 50. Kwanza mimba yangu tulikuwa na matatizo sana, watu hawakujua kama nitakuwapo. Mama alikuwa anaona kitumbo kinakuwa tu, lakini hamna chochote kinacho move. Kumbe akasema ni mashaka matupu. Mpaka mwezi wa 9 ndio nikashtuka, akasema kumbe kuna kitu. Na basi hata hivyo walikuwa wanasema ni mashaka tu, hatujui. Lakini kuzaliwa kaona ni kanaume kama Mashaka. Na tangu hapo jina langu lilikuwa ni Padre Mashaka. Lakini Mashaka hamna sasa. Bado nimepata upadre tarehe 1 mwezi wa 7 mwaka 75. Baada ya miezi 6 tu nikapata ajali ya pikipiki. Wiki 2 sina fahamu. Wamenipeleka Zambia kwenda kutibiwa. Baada ya siku 3 kufika kule Zambia nikapata fahamu. Sasa nikashangaa, niko wapi? Mbona hiki sio chumba changu? Nesi akaja, wala sijui kama nesi, nilijua ni mama tu wa kawaida. Nikamwambia sasa niko wapi? Akacheka akaondoka. Baadaye wakaleta kitabu cha ripoti yangu, akaniambia usisome mpaka daktari aje. Lakini alipoondoka nikasoma, ndio nikajua kumbe nilipata ajali. Basi akaja akanipima, akasema sasa uko sawa sawa, lakini akasema wewe unafanya kazi gani? Nikamwambia mimi ni padre. Akasema bahati yako, kwa sababu uko padre umepona. Usingekuwa padre, ya swala lako lilikuwa au kufa au kupona na kuwa kichaa. No. Basi mimi nikabaki na shangaa tu. Kumbe unaona, mimi namshukuru Mungu, sikufa, nimekuwa mzima na sikuwa kichaa, na mpaka sasa naendelea. Kwa kweli kwa matukio haya mawili na mengi ambayo ninaweza kueleza tangu asubuhi mpaka jioni, kwa kweli namshukuru Mungu kwa kuniwezesha kukaa hata leo, ananiwezesha kwa mwaka 50 wa upadre licha ya mwaka wa kuzaliwa. Kwa hiyo nawashukuru mababa askofu wetu na nyinyi nyote mliokusanyika hapa kuungana nasi katika kumshukuru Mungu. Na sasa amenifungulia ukurasa mpya, ameniingiza katika njia mpya. Naomba mniombee niendelee mbele kwa nguvu zote katika yeye, katika hii ukurasa mpya na njia mpya aliyojalia, niweze baada ya kufika mwisho wa huko anataka nifike, basi niweze kufika mbinguni na kukalia kiti ambacho amenitayarishia kama padri wake Zakaria Lwinga. Nisikikose kiti hicho, na naombea nanyi msikikose kiti hicho. Asanteni.